Moja story ambayo ina trend sana ni kuhusiana na mtoto wa Diamond Platnumz ambaye aliweza kuzaliwa siku ya tarehe 2 mwezi wa 10 2019, ambako mtoto huyo aliweza kuzua gumzo nyingi ambazo kila mtu alikuwa anaongea kwake kwamba tarehe ya mtoto huyo amefeki, kwa sababu ile siku ambayo amezaliwa ilikuwa ni siku ya birthday ya Diamond Platnumz, na ambako watu walisema kwamba basi huyo mtoto ambaye amezaliwa wameweza kufanya ujanja kwamba kufananisha tarehe za kuzaliwa kati ya yeye na baba yake, na swala ambalo lilichukua muda mrefu sana kuongelewa huko kwenye mitandao ya kijamii. Lakini sasa hivi baada ya mtoto kuzaliwa kumekuwa na maswali mengi, lakini pia mtoto huyo hadi leo hajaonyeshwa sura yake, swala ambalo kila mtu anaongea kwake, anasema kwamba WCB na Diamond Platnumz mnakuaje tena mtoto huyu unamficha sura hadi leo hujamuonyesha, kama vile mtoto wako wa kwanza, kwamba angekuwa mtoto wa kwanza ndio ungefanya hivyo, lakini huyu mtoto wa tatu inakuwaje tena unaendelea kumficha sura yake? Kwa Tiffah sawa ulituficha, lakini kaja kutuonyesha, lakini kwa huyu ambaye amezaliwa sasa hivi sio mtoto ambaye unaweza kumficha na nini. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz hadi leo hajamuonyesha kabisa. Lakini hata ukiangalia mama yake, yani Tanasha Donna, hata kwenye akaunti yake Instagram aposti sana picha tangia ameweza kujifungua mtoto huyo. Lakini gumzo zaidi ni kuhusiana na interview ambayo amefanya dada wa Diamond Platnumz Esma Platnumz, ambapo aliweza kufunguka mengi kuhusiana na mtoto huyo, maana aliulizwa kwamba mtoto anafanana fanana vipi ama anaonekanaje, akasema kwamba ana masikio meusi lakini pia ndani yake nyeusi. Sasa swala ambalo limeleta maswali mengi ni hiyo nani yake ambayo hakuweza kutusanua kabisa kwamba ni nini. Ila watu wa Instagram ama ambaye wa Instagram wakagundua kitu gani ambacho kinaongelewa hapo. Lakini kwenye hiyo interview akaendelea kusema kwamba itaonekana kabisa mtoto yule atakuwa balaa, kwa sababu unajua tena mtoto ni wa kiume, kwa hiyo atakuwa kama baba yake. Maana watu ndio wanasema kwamba mtoto huyo atakuwa malaya sana na nini. Watu wameongea maswali mengi, wameongea mambo mengi sana kwamba mtoto huyu anatabiriwa vibaya, kwa sababu huyu dada Diamond Platnumz Esma Platnumz hapa ambapo aliweza kufunguka, inaonekana kabisa kwamba anamtabiria kwamba mtoto huyo atakuwa kama baba yake, kwamba anatoka na watu wengi na nini, na amesema kwamba atakuwa hatari kweli kweli. Sasa wambea wa Instagram wakakaa vikao na kujadili hilo ambalo dada Diamond Platnumz ameweza kuongea. Watu wengine wamesema kwamba huna akili, wengine wamempongeza, lakini wengi, wengi, wengi sana wamejadili kuhusiana na hiyo issue ambayo ameongea, kwa sababu watu wanasema kwamba kitendo ambacho amekifanya ama mambo ambayo ameongea dada Diamond Platnumz sio mambo ambayo ya kuyaongea kwenye media, na unafahamu kabisa kwamba yule mtoto ni mdogo, lakini pia ukiangalia hata Diamond Platnumz mwenyewe hawezi kuongea vitu kama hivyo. Kwa hiyo kitu ambacho ameongea Esma Platnumz ndo kitu ambacho sasa hivi watu wanajadili sana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa upande wako pia utaniachia comment kwenye comment section, niambie hiki ambacho ameongea dada Diamond Platnumz Esma, je, unahisi kwa upande wako ni sawa ama sio sawa? Kwa sababu unafahamu kabisa yule mtoto ni mchanga, hata sura yake pia hawajaionyesha kabisa. Kwa hiyo inatupa wasiwasi kwa hiki ambacho anaongea bimdada huyo, kweli yuko sawa? Maana wengine wanasema kwamba huyu atakuwa sasa hivi amepandwa na uchizi na nini. Wengine wanasema kwamba huyu tayari tu amechanganyikiwa na maisha yake. Kila mtu anaongea la kwake. Kwa upande wako tuachie comment kwenye comment section, niambie kwamba je, unahisi kwa upande wako hiki ambacho dada Diamond Platnumz ameamua kukiongea kwenye media na kusema kwamba mtoto yule atakuwa hatari kwa sababu amezaliwa tu alafu design kama nani yake imezia amesimama na nini. Kwa hiyo anasema kwamba hadi alistuka kabisa, hadi manesi wakamwambia kwamba wewe vipi tena mbona unatupigia kelele na nini, umeona? Kwa hiyo kumekuwa na story hizo, lakini baadhi ya watu wameongea maneno mengi kwamba inakuwaje tena mnatuongelea vitu ambavyo havina akili. Lakini pia unakiangalia kwa sasa hivi kitu ambacho kina trend ni mtoto huyo. Watu wa maana watangia amezaliwa wanatuonyesha tu, mara leo tumepostiwa mguu, mara leo mkono, lakini sasa hivi bibi yake yani Mama Dangote ameweza kutupostia upande mmoja wa sura yake, lakini Esma pia aliweza kuposti sura ya mtoto huyo, lakini akaficha maeneo ya macho yake. Kwa hiyo hatujamuona vizuri jinsi ambavyo anaonekana. Lakini mtoto huyo huyo pia alizua gumzo lingine tena kuhusiana na nywele zake. Siku ya kwanza ambapo waliposti nywele zake design ambavyo anaonekana, lakini kila mtu alikuwa anaongea kwake kusema Kwamba mtoto huyu ametoka Mwarabu, mtoto huyu mara mwingine Mchina. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anaongea la kwake, lakini ninavyofahamu mimi ni kwamba mtoto akiwa anazaliwa hivi mdogo lazima nywele ziwe laini kama vile mshombe shombe fulani. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, kila kitu, kila mtu alikuwa anaongea la kwake. Mwisho wa siku watu wakamaliza wakasema kwamba tuangalie akikua mtoto huyu atakuwaje. Kwa hiyo mtoto huyu hajajulikana pia jina lake ni nani, anaitwa nani, lakini pia hatujasanuka vitu vingi kuhusiana na mtoto huyo. So cha kufanya ni kuendelea tu kusubscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu, kugonga like na kuendelea kucomment kwenye comment section, uniambie kwa hiki kitu ambacho nimekusanua kwa siku ya leo.